Kila mtu apossess chake na dominate chenye ni chake in Jesus name. So wote walio na ushuhuda, ukiambiwa uko na ushuhuda, nadhani kila mtu ako na ushuhuda. Nani ana ushuhuda? Nimpe sasa hivi. Nani ana ushuhuda? Nani? Si uko na ushuhuda ya kuwa hai leo? Sio ni ushuhuda tosha? Tosha kabisa. Aha, wacha sasa wana Dominion wakuje watupe ushuhuda in Jesus name.
Hallelujah. Hallelujah. Tumemuona Mungu. Mungu ametenda. Kwa uhakika ametufikisha mahali hapa. Hii ni siku nzuri. Hata mbingu imedhihirisha hii ni siku nzuri. Kwa uhakika kabisa mimi nimemuona Mungu. Juu amenitendea pamoja na jamii yangu. Kutoka nikuje kwa hii madhabahu, I was nothing. Kuongea ukweli, I was nothing, totally nothing. Physically, spiritually, emotionally, nothing. Umefika hapo? Kabisa unasikia kabisa uko empty kila mahali. Mimi nilikuwa hivyo. But I thank God venye nilifika hapa. Jamani. Hebu pigieni Mungu wetu makofi. Kama unajua umebarikiwa, sema haleluya. Kwa uhakika mtumia ametenda. Wakati nilifika hapa nikapata mtumishi. Hiyo wakati tulikuwa tumebarikiwa. Tulikuwa nini? Tulikuwa tumebarikiwa juu hii ndoto ilikuwa. Mungu alikuwa amejua hapa kutakuwa na madhabahu yenye inaitwa Dominion. Hiyo wakati tulikuwa huko, na by the way hiyo wakati hata ningeambiwa hapa kutakuwa na madhabahu, ningesema hiyo ni uongo. Juu hata mimi mwenyewe sikuwa najiona, nilikuwa najiona like I'm nothing. Venye nilifika, mtumishi wa Mungu akanipea hope. Akaniambia Mungu anasema anaenda kukuinua. Mungu anasema anaenda kukubadilishia jina. Na uhakika alinibadilishia jina. Tangu kwetu hatukukuwa na nyumba, lakini Mungu alitupea makao. Kwangu sikuwa nimejenga. Mungu alinipea makao.
Makofi mazuri kwa Baba.
Oh yes. Mume wangu alikuwa anajua mambo na church. Alikuwa ananifikishaga kwa gate, ananiambia na mniombee. Lakini wakati huu anajua mambo ya Mungu.
Hallelujah. Yes. Ni huyu mume wake asimame. Ushuhuda, the ladies.
Wakati unatumainia Mungu, hawezi kuacha. Nilikuwa naishi nikiambia mume wangu twende church. Ananiambia unaenda unaniombea, siko sawa. Si ukiomba hata mimi nimeomba. Namwambia hapana, kila mtu ataenda mbinguni kivyake. Ni vizuri twende church. Ananiambia mimi, wewe enda, mimi huko siwezi kanyanga. Lakini nilikuja hapa, tulikuwa hapa hiyo wakati. Mama akaniambia atakuwa mzee wa hii madhabahu.
Hallelujah. Makofi mazuri kwa Baba.
Nikamwambia, umesema nini? Like sikusikia vizuri. Akasema Mungu amesema atakuwa mzee wa hii church. Hallelujah. Yes. Mapenzi yako yatimie. Na kwa hakika ikukalia. Ndio namwambia ukitumikia Mungu, kwa uhakika atakutendea makubwa. Na kwa hakika hatangoja uaibike. Kabisa ataikukalia. Mume wangu akakuja church. Tulioga kwa nyumba, hakuniambia tunakuja church. Asemi anything. Namwambia sasa gari yenye iko mimi siwezi endesha. Hiyo ingine iko wapi? Akaniambia wewe usijali, ogeni. Mimi nikaoga. Lakini nilikuwa na kale kakitu ka acha tupeleka church kutoka ni bai gari. So how come leo anatupeleka gari? Lakini nikasema maybe anataka kwenda tutuacha. Hey, tulikuja.